Hali gani mtazamaji wa MuPhilip Media, Injili kwa wote. Jina langu ni Philipo Josephat Kizale na hii ni MuPhilip Media, ikiwa leo ni Ijumaa tulivu kabisa ya tarehe mosi mwezi wa tatu mwaka 2024, siku ya kwanza kabisa ya mwezi wa tatu. Karibu nikupitishe kwa ufupi kabisa katika gazeti hili la Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, gazeti la Sauti ya Maaskofu kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, gazeti Kiongozi. Lakini kabla ya kuendelea, niendelee kumshukuru Mungu kwa zawadi na mapaji ambayo anaendelea kutujalia kila inapoitwa leo, na hususani katika taifa letu hili la Tanzania. Lakini pia naendelea kutoa pole kwa Tanzania wote pamoja ndugu jamaa na marafiki kufuatia msiba wa aliyekuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ambaye ametoka katika ulimwengu huu. Karibu sasa tuweze kudodosa habari mbalimbali ndani ya gazeti hili la Kiongozi, gazeti la wananchi la Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Gazeti Kiongozi toleo namba 9, kichwa cha habari kinasema Kanisa Katoliki laikabidhi serikali maoni dira ya maendeleo mwaka 2050. Kanisa Katoliki laikabidhi serikali maoni dira ya maendeleo mwaka 2050. Lataka iwe dira inayojali na kuibua vipaumbele vya wananchi maskini. Na katika picha ambayo iko mbele kabisa ya gazeti hili inamuonesha paroko wa parokia ya Mtakatifu Teresa wa Kalkuta, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Padri Kabishe Kasmil akipokea vipaji kutoka kwa waamini wa parokia hiyo katika adhimisho la misa takatifu katika Dominika ya pili ya Kwaresma parokeni hapo. Picha ikiwa pigwa na Filipo Josephat. Lakini waziri mkuu anasema wizi wa fedha umekisiri katika miradi ya umma. Wizi wa fedha umekisiri katika miradi ya umma. Tunaweza kuona waziri mkuu amekuwa akitembea huku na kule kuweza kufanya na kukagua miradi mbalimbali ya serikali, na anatuambia na kusema kwamba wizi wa fedha za umma umekisiri katika miradi ya umma. Sasa tufungue ndani ya gazeti hili tuweze kutazama kile ambacho kimeandikwa humu. Februari 25 Aprili Februari 25 hadi Aprili 25 ni kampeni ya waraka wa Christus Vivit. Mwaka huu, mwaka 2024, kanisa litaadhimisha miaka 5 tangu kuchapishwa kwa wosia wa kitume unaoitwa Christus Vivit, yani Kristo anaishi, wa Baba Mtakatifu Francisco Machi 2025 mwaka 2019. Lakini hospitali za kanisa zahimizwa kufungua uwakala benki ya Mkombozi, na benki ya Mkombozi yatarajia kufungua matawi Mbeya na Kahama. Lakini ukurasa wa 3 wa gazeti hili Kardinali Pengo azindua shule ya awali ya Kardinali Pengo. Habari hii ikiwa imeandikwa na Daniel Lingwetu, inasema shirika la masista dada wadogo wa Mtakatifu Francisco Assis, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam limezindua shule ya awali ya Kardinali Pengo, Kardinali Pengo Nursery School Februari 23 mwaka huu, wakati wa maadhimisho ya kumbukumbu ya Mtakatifu Polycarp, askofu na mfiadini. Askofu Kinyaiya, waliosoma seminari Katoliki wajitolea kufundisha dini mashuleni. Ni askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma Mhashamu Beatus Kinyaiya OFM Cap kwa mara nyingine ameendelea kutoa wito kwa na kuwataka wanaume wa Katoliki waliowahi kusoma seminari kujitolea kufundisha dini shuleni katika maeneo yao wanayoishi. Tuendelee ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Kiongozi. Ukurasa wa 4 habari inasema waliosoma seminari kushiriki mafungo Pugu. Waliosoma seminari kushiriki mafungo Pugu ni wa seminari ambao wamepitia katika shule mbalimbali za seminari hapo waliopo ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam wanatarajia kushiriki mafungo ya siku moja katika kituo cha hija pale Pugu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Majimbo ya Kanisa Katoliki yachangia damu chupa 10,242. Majimbo ya Kanisa Katoliki yachangia damu chupa 10,242. Hii ni katika jitihada za kuhakikisha kwamba Kanisa linawasaidia wahitaji wa damu mbalimbali katika hospitali mbalimbali hapa nchini. Kanisa Katoliki laikabidhi serikali maoni maandalizi ya dira ya maendeleo ya 2050 kama nilivyokusomea katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini waziri mkuu, wizi wa fedha umekisiri katika miradi ya umma, ni ukurasa wa 5 wa gazeti hili ambapo kama nilivyokusomea ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili kwamba waziri mkuu amenusa wizi uliokisiri katika miradi ya umma. Katibu Mkuu Maganga ahimiza utunzaji uoto wa asili kuhifadhi mazingira, ni habari hiyo ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Kiongozi. Serikali hospitali binafsi fikieni mwafaka kuhusu bima ya afya. Serikali hospitali binafsi fikieni mwafaka kuhusu bima ya afya, ni kauli shahiri tafakari ya wiki hii ambapo serikali na hospitali binafsi zimearifiwa kufikia mwafaka kuhusu bima ya afya. Yesu ni hekalu jipya na la milele, ni tafakari ya wiki mpendwa mtazamaji. Yesu ni hekalu jipya na la milele, anaandika Pasco Igondo. Katika tafakari au nionavyo mimi ya wiki hii imeandikwa na Sala Pelaji, mhariri wa gazeti hili, anasema mkoloni mweusi hana huruma, anaitesa Tanzania. Mkoloni mweusi hana huruma, anaitesa Tanzania. Katika maelezo mafupi anasema heri mkoloni mweupe kuliko mkoloni mweusi. Mkoloni mweusi hajitambui, hajui dhamana yake wala wajibu wake zaidi ya kujisikia fahari kuwa juu ya weusi wenzake. Mkoloni mweusi yupo tayari kutoa mabilioni kwa ajili ya hujuma za siasa kushindana na weusi wenzake, lakini hayupo tayari kutoa kiasi hicho ili kuboresha elimu, afya na miundombinu. Mkoloni mweusi hana huruma, anaitesa Tanzania. Ndivyo ni tafakari ya nionavyo mimi iliyoandikwa na Sara Pelaji. Lakini kuna chemsha bongo ya nionavyo mimi pia hapa, ukitembelea gazeti hili la Kiongozi utapata kuona njia ya msalaba ni adhabu kwa anayetetea utawala wa Mungu. Njia ya msalaba ni adhabu kwa anayetetea utawala wa Mungu. Na hapa nawakumbusha Wakristo wa Katoliki, leo ni Ijumaa, tuweze kushiriki njia ya msalaba katika parokia zetu. Katika mapicha na matukio ni matukio mbalimbali ya vikao ambavyo vimetokea pale Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, wakionekana wanaume wa Katoliki wakiwa pia katika kikao maalum pale Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, wakiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri ya walei taifa, ndugu Njowoka ambaye pia ni kiongozi wa WAKA katika parokia ya Mtakatifu Yohani Bosco pale Kibaha mkoani Pwani. Katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili Hoja za Kibiblia, Fadha Amigu anatuambia sababu za Wakatoliki kuomba kupitia watakatifu. Sababu za Wakatoliki kuomba kupitia watakatifu zimeorodheshwa hapa. Fadha Amigu ambaye ni mwanateolojia aliyebobea anatufundisha kupitia makala hii nzito kabisa, ambaye ni padri wa jimbo Katoliki la Lindi. Tukiingia katika ukurasa wa 11 upande wa liturujia, tunakutana na Padri Clement Kihio ambaye ni mkuu wa idara ya liturujia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Yeye anatufundisha leo hii kwamba liturujia mintarafu nadhiri za kitawa, na hii ni liturujia inavyokuwa katika nadhiri za kitawa. Hapa utapata kujua nadhiri za kitawa liturujia yake inakuwaje. Ukurasa wa 12 wa gazeti hili, utume jimboni Bukoma, utume jimboni Bukoba akiwa askofu msaidizi msimamizi wa kitume. Huyu ni Askofu Methodius Kilaini. Ameelezwa hapa utume jimboni Bukoba akiwa askofu msaidizi na msimamizi wa kitume, ambapo sasa jimbo hilo limepata askofu mpya na tayari ameshasimikwa Mhashamu Baba Askofu Jovitus Mwijage. Ukurasa wa 14 wa gazeti hili, ujumbe wa Kwaresima mwaka 2024 umewekwa hapa. Nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 31. Ukurasa wa 15 wa gazeti hili, umebeba nini? Umebeba nini? Wewe Mkristo Mkatoliki umebeba nini katika kipindi hiki cha Kwaresma? Basi makala hii inatufundisha umebeba nini katika kipindi hiki cha Kwaresma. Ukisoma gazeti hili Basi utapata kujua makala hii nzuri iliyoshiba na inayotufundisha mambo mbalimbali ya kiroho. Kwa upande wa habari za michezo na burudani, kundi A, kundi D, ligi ya mabingwa Afrika kuisha kazi. Pyramids, CR Belouizdad wakamilisha ratiba ya ligi ya mabingwa Afrika. Mchezaji Ivory Coast afariki nchini Norway, lakini Jurgen Klopp, Liverpool inahitaji miujiza. Mchezo kati ya Argentina na Nigeria wa ota mbawa. Mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, Injili kwa wote, na hayo ndiyo machache kutoka katika gazeti hili la Kiongozi, sauti ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Unaweza ukalipata gazeti lako hili la Kiongozi kwa shilingi 1000 tu katika parokia yako popote pale ulipo. Gazeti hili ni miongoni mwa magazeti makongwe, gazeti ambayo yana habari nzuri na makala nzuri zitaweza kutufundisha, zitaweza kutuhabarisha, zitaweza kutupa mafundisho mbalimbali ya kanisa Katoliki, na sisi tukaweza kubarikiwa kulingana na mafundisho mengi ya kanisa ambayo yanaandikwa humu kupitia kwa wanateolojia mbalimbali ambao tumewaona humu akiwemo Father Amigu na wengineo. Mimi ni Filipo Josephat Kizali na hii ni MuPhilip Media. Basi leo ni siku ya Ijumaa, ninakushukuru sana mtazamaji, usikose katika ibada ya njia ya msalaba katika parokia yako, tukiendelea na mfungo wa Kwaresma, tukiendelea na toba, tukiendelea kumwomba Mungu, tukiendelea kutubu mbele za Mwenyezi Mungu, tukiendelea kuwasaidia wale wasiojiweza na watu mbalimbali wenye shida katika maeneo yetu. Mimi ni Filipo Josephat, nikutakia asubuhi njema na Mungu akubariki sana mtazamaji, ili tuendelee kuipeleka Injili mbele. Usiache kusubscribe, kulike na kushare ili tupeleke Injili pamoja. Tumsifu Yesu Kristo, nikutakie Ijumaa njema. Kwa heri.